Mguu kwa mguu mpaka pale.
Sawa, tukiwa tumeelekezwa namna ambavyo
Una bora wewe, si umeona bora mimi nani?
Mke wangu jamani, sogoke
Chukua tondoke, chukua tondoke, chukua tondoke. Mshike mkeo, mshike mkeo tondoke naye.
Mama sio sogoke mke wangu. Mama Halima sogoke.
Wewe si umeona bora Yanga kuliko mimi? Wewe umeona bora Yanga kuliko mimi?
Ndio.
Yanga ndo na thamani, mimi bora niondoke.
Lakini mikoma mwezenu naombeni mkawaombe jamani.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Wahenga wanasema ahadi ni deni bana. Rasmi safari imeanza ya kwenda kwa mzee Kadege ambaye alitoa ahadi mechi ya dabi ya Kariakoo. Yeye ni mshabiki wa Young Africans, akasema ya kwamba wakifungwa ameweka ahadi ya mke. Basi nipo na Mnandi hapa, tunaianza safari ya kumfata mzee Kadege aende kutimiza ahadi ambayo ameiweka. Mnandi, mambo vipi?
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanaenda Mara baada ya kumkosa mzee Kadege, simu kuita nyingi, hatukumpata.
kama kawa.
Tuambie safari hii imeanzaje mpaka kwenda kumfata mzee Kadege?
Safari inaanzia hapa Mbagala rangi tatu, na maana tuko darajani hapa tukionyesha location ya kuelekea kwa mzee Kadege, kwa sababu wakati jana tunafanya jambo pale nilikuwa nampigia simu, nadhani apokee. Nilisema nilimpigia toka juzi usiku, apokee. Na jana tuko wote tumefanya kipindi akawa apokee simu. Lakini bwana, kwenye comment wadau wamenielekeza mpaka anapopatikana, mpaka biashara anayofanya. Kwa hiyo location imekaa vizuri, anapatikana Vikindu. Tukishafika Vikindu anafanya biashara sokoni. Kwa hiyo naamini kama atakuwa hajafika kwenye biashara zake basi tutakutana naye nyumbani. Kwa hiyo binafsi tuna request hapa, tunaelekea Vikindu muda huu kwenda kutimiza lile jambo. Unaambiwa siku zote ahadi ni deni, na wa kutimiza ahadi ndio sisi. Na leo niko na mpambe wangu.
Sheng.
Niko na mpambe wangu. Beba mwali.
Niko vizuri. Yaani ukisikia mtunza mwali ndio sisi watunza mwali. Hapa niko na mwali babu harusi, tunaenda kuchukua mke tulioahidiwa. Hii ndio maana halisi sasa kwamba watu wazee kutimiza ahadi. Ukiona umetimika ahadi mbele ya Mnandi na shabiki la Kafu, ujue hiyo ahadi lazima itimie.
Maandalizi hapo vizuri.
Yaani maandalizi yako sawa. Maandalizi yako nini? Yako sawa. Kwa hiyo tunaomba wadau wajiandae kwa ajili jambo. Tunakuchukua mke ambaye tumeahidiwa, kwa sababu alisema tukiwafunga tunakuchukua mke. Hata kama awe bibi. Hata kama awe bibi, mali yetu. Yaani hiyo ni mali yetu. Hatuchagui umri. Tunajua umri wa mzee Kadege umeenda, tunakwenda kubeba hivyo hivyo. Wenyewe Mtume alioa mwanamke ambaye amemzidi umri. Kwa hiyo sio tatizo kwetu.
Bana, sawa, location tayari tumeipata, tunaanzia safari hapa Mbagala kuelekea Vikindu. Wasoka wamempa comment kulingana na bana anapatikana Mbagala Vikindu. Basi tukasema tuianze safari kwenda kutimiza ile ahadi ambayo aliiweka mzee Kadege ya kwamba wakifungwa basi na watani wake wekundu wa Msimbazi Simba, aende wakamchukue mke wake. Na hapo anapiga story mbili tatu bwana harusi na mshenga. Hapa ni darajani bwana Mbagala rangi tatu. Tangu kabla tujaanza safari tuzungumze na mzee mwingine. Sogea karibu hapa. Wewe unafahamika kama nani?
Anafahamika kama Matimbwa.
Matimbwa, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Ni wa mnyama, mwanachama kabisa.
Mwanachama wa mnyama.
Wa mnyama mwenye kadi 19 36.
Hapa ni Vikindu.
Ni Vikindu.
Karibishaji sisi tunasema wageni.
Hapa nashukuru mlipofika, na hapa ndio kwenye tawi letu la Simba Sports Club mnyama hapa Vikindu. Tunafika na ahadi ya bwana Kidege tunaitambua, na tukiwa kama sisi wazee wa Vikindu tunatambua kwamba hilo kwamba yeye mheshimiwa alisema Simba akishinda mechi hii tutabidi mkewe mali ya wana klabu ya Simba. Kwa hivyo nyinyi mlipofika wana radio tunashukuru. Tutabidi tufike nyumbani kwa wana Kidege tukachukue mke wetu.
Baada ya safari ndefu kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam zilizopo ofisi za Sanga TV kuitafuta ama kutafuta mkoa wa Pwani, na hapa ni Vikindu ambapo tumemfuata mzee Kadege ambaye alitoa ahadi ya kuweka mke, ambapo Wekundu wa Msimbazi Simba watapata matokeo katika mechi ya dabi ya Kariakoo ambayo ilichezwa pale New Amani Zanzibar, na Simba kaondoka na ushindi wa bao 1-0. Yeye aliweka ahadi kwamba atamweka rehani mke wake, na hapa Sanga TV tumefunga safari ya kutoka jiji la Dar es Salaam mpaka mkoa wa Pwani, na hapa tumewasili na tumekuja kutembelea liliopo tawi la Vikindu, na hapa limeandikwa Vikindu, umeandikwa Wekundu wa Vikindu Center. Namna ambavyo tawi limependeza. Tumefika sasa hapa Vikindu kuona ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukampata mzee Kadege kwa Wekundu wa Vikindu. Mbele yako tupo tayari na tumefika naye mzee Mnandi mwenyewe ambaye yeye ndio aliyewekewa ahadi ya mke, na tukasema si haba, na tukafunga naye safari mpaka hapa mkoa wa Pwani Vikindu. Bana Mnandi, tumewasili, maana huu ni mkoa tofauti kabisa, huu ni mkoa wa Pwani. Tumewasili Vikindu
Mkoa wa Pwani na mimi ndo nyumbani. Kwa hiyo nimekuja nyumbani.
na hapa ni nyumbani,
Yaani kama ni mbuzi amefia kwa muuza supu.
na tumefika katika tawi la Wekundu wa Vikindu.
Tawi la kibabe kabisa. Ndio maana nimelipigia saluti kwanza kwa sababu mimi mwana Simba na ni mmoja wa viongozi wa Simba na ni mmoja wa mwandamizi wa haya matawi watu wa Simba na ni mmoja mkubwa mtoa semina za matawi ya Simba. Na maana nilivyokuta tawi limependeza, liko vizuri, nimeamua kulipa heshima yake. Maana tulivyofika kwamba tulikuwa na changamoto kidogo, tunatafuta ile husika kwamba watu wajue tumefika kweli Vikindu, kwa sababu si hatubahatishi. Sawa? Yaani si hatubahatishi, tunafanya vitu kwa vitendo ili wajue kwamba kweli tumefika Vikindu. Lakini kwa bahati nzuri tumefika kwenye tawi la Simba ambaye ndo mwenyewe muoaji. Kwa hiyo kwanza nikae kidogo kwenye tawi la Simba, mpambe wangu upo.
Tawi la umefika nyumbani, kwa sababu hapa ni nyumbani kwa
Kwa wekundu wa Vikindu Center. Yaani maana yake center ujue mjini.
mjini.
Center sio uchochoroni ujue.
Tawi linapendeza kweli kweli.
Center mjini, tawi linapendeza, tawi la kibabe kabisa.
Upo na mshenga naye umefika naye salama.
Nipo naye.
Tunataka mke, tukisema tunataka mke hatutanii. Hiyo ndio maana halisi hatutanii, kwamba tumekuja kupata baraka kwenye tawi la Simba hapa Vikindu ili twende tukachukue mke kwa mzee Kadege. Hii ndio baraka sasa ya wana Simba ambao tumekuja kuchukua kwenye tawi la Vikindu. Unajua unapokwenda sehemu lazima mkute mwenyeji. Kwa hiyo sisi tumekuja kwa mwenyeji ili twende tukachukue mke wetu kwa usahihi. Na mimi naamini tutakuwa na wenyeji hapa, watatuelekeza mpaka mahala alipo. Yaani hata kama ajifiche wapi kwenye mapango ya kwao, tunahakikisha kwamba tunachukua nini? Mke wetu, lazima letu mpate.
Sawa, kabla ya kuendelea ni vizuri kabisa tungepata mwenyeji ambaye anamfahamu vizuri mzee Kadege na anafahamu vizuri namna ambavyo huu mkoa wa Pwani ulivyo. Atuelezee bwana Kadege ni mtu wa namna gani, anaishi wapi, atufafanulie vizuri ili tufike salama. Bwana mzee wangu upo vizuri?
Nipo vizuri kama kawaida, kama Kidanda.
Mambo yanasonga. Unafahamika kama nani? Nani?
Kidanda.
Kidani bwana, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Si wa Simba, si wa Simba.
Wewe ni mnyama. Na ni wazi kabisa hii ahadi ya mzee Kadege uliiona.
Ndiyo. Yeye Kadege ameahidi kama Simba atamfunga Yanga, umeona, atatoa mkewe. Mkewe halali yetu sisi wana Simba.
Halali yenu. Na ulivyoona hadi na baada ya matokeo, kitu gani ambacho kilikuja kichwani kwanza ulivyoikumbuka ile ahadi?
Hapo ileta nini moja kwa moja hadi nyumbani kwake kwa Kadege, nikamchukua mke wake, umeona ni mali yetu wana Simba.
Ni kama ulikuwa una hamu na kuona shauku ya Sanga TV wanafika lini Vikindu.
Bahati mzuri leo mmefika. Umeona, tunamshukuru Mwenyezi Mungu leo mmefika. Umeona, ndio nimemuona Mheshimiwa Kadege yupo mbali, tunataka mke wetu,
Na hapa tutampata mzee Kadege bila wasiwasi wote.
haina shida.
Umefika salama hadi nyumbani kwake.
Haya, umefika salama hadi nyumbani kwake mtaenda. Umeona, tunaenda kumchukua mke wake Kadege. Umeona?
Ni wazi umefurahi sana leo baada ya kuona Sanga TV kufika hapa.
Ndio.
Simba. Kwa naamini nyinyi inawezekana tukaenda wote mpaka huko eneo la tukio, ama mkatupa location, kwa sababu inawezekana akasema hawa mimi najuana nao, akatengeneza bifu baadaye wakati tunaondoka. Kwa hiyo mimi nitataka baraka zenu, mtanipa location kama walivyonipa kwenye comment. Sababu tumekuja kwa comment tu, tumeelekezwa mpaka na kufanyia biashara kwenye comment. Kwa hiyo naamini nyinyi sasa mtanielekeza vizuri, sio lazima kufika eneo la tukio. Mimi na mshenga wangu ambaye nimekuja naye nitaenda kumchukua mke, lakini huyu atakuwa mali halali ya wana Simba. Lakini kituo cha kwanza kitakuwa ni hapa Vikindu Center.
Na tutapita naye hapa. Tutapita naye.
Bana, sawa, tuianze safari.
Asante.
Bana, tumefika stendi hapa Vikindu, tukiwa tunaendelea kufanya jitihada za kumuulizia wenyeji ambao wapo hapa watuelekeze kwa mzee Kadege. Tumekutana na washikaji hapa. Bana, inakuwaje?
Fresh vipi?
Kama kawa.
Naona ile ile.
Mambo yanaenda.
Dua mwanangu nyama.
Bana, nimefika Vikindu hapa na taji unielekeze kidogo. Kuna mzee fulani anaitwa mzee Kadege, mshabiki wa Yanga. Unamfahamu?
Mzee Kadege namfahamu wewe, namfahamu.
Unamfahamu eh? Kwa nimefika hapa.
Hapo ushafika ndo kwake ndo mitaa yake.
Ndio mitaa yake hii. Napita njia gani hapa?
Unashuka tu hapa sio mbali, unashuka tu mtaa, unashuka chini hapo moja kwa moja ukifika ushafika tena.
Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Ali.
Wewe shabiki wa timu gani?
Yanga mimi mwanangu. Mimi Yanga alia kabisa.
Wewe Yanga lia.
Wane sura kama Pacome hii.
Bwana shukrani sana.
Poa poa poa.
Kauli ya mzee Kadege ulisikia lakini?
Nilisikia walisema kuhusu kuweka mke sio?
Aliweka ahadi.
Ahadi ya kuweka mke.
Kwamba Simba wakishinda achukuliwe mke wake.
Nilisikia hiyo kauli.
Ulisikia? Bana sisi tumefika kumchukua mke wa Kadege.
Sawa.
Umetupokea lakini.
Karibuni mchukue.
Tunaondoka na mke wa Kadege.
Mchukueni tu.
Bana sawa, mashabiki hao ni mshabiki lakini pia ni mdau na mwenyeji wa hapa Vikindu. Tayari ametupa direction ya kuelekea kwa mzee Kadege. Tunapita njia hii kama alivyo zungumzia. Hapa ni Vikindu, namna ambavyo kumechangamka lakini pia pako vizuri. Nipo na Mnandi mwenyewe bibi harusi hapa. Tukiwa tunaelekea kwa mzee Kadege, hapa ni Vikindu.
Muda wa kuchukua jiko umefika. Yaani sisi tunachinja leo.
Yupo na mshenga mwenyewe.
Tunachinja. Yani mapema.
Kwa hiyo tukiwa tunaelekea kwa mzee Kadege, tumeelekezwa kwamba hapa ndo kwake na huu ndo mtaa wake. Kwa hiyo Sanga TV tayari tumefika hapa kuona ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukafika. Tupo tena hapa na Mnandi lakini pia yupo na mshenga. Kwa hiyo tunaelekea kwa mzee Kadege na hapa ndo mitaa yake kama tulivyoelekezwa.
Na Vikindu kumechangamka kweli, ila tutampeleka sehemu iliyochangamka zaidi.
Hapa ni center, Vikindu Center.
Ataenda kukaa Oysterbay, Masaki kule Oysterbay ndio itakuwa mahali.
Nini ambacho kitakwenda kutokea? Nini ambacho kitakwenda kutokea? Tukiwa tunaenda sasa center, namna ambavyo hii ndio mitaa ambayo anaishi mzee Kadege, namna ambavyo mambo yamekuwa mazuri kweli kweli. Hapa ni Vikindu, mambo ni mazuri na namna ambavyo mambo yalivyo. Mnandi hapa yupo tayari na kwenda kumchukua mke wa Kadege, lakini Mshenga ni shabiki wa Kafu. Hapa tukiwa tunaelekea mdogo mdogo kuelekea kwa mzee Kadege, mshabiki wa Young Africans ambaye aliweka ahadi ya mke mitaa ambayo ama ni mtaa ambao anaishi mzee Kadege. Tuulizie sasa namna ambavyo mambo yalivyo huu mtaa. Ni kweli ambapo tumekaribia kwa mzee Kadege. Wapo wenyeji hapa ambao wanashughulika na shughuli zao za kila siku. Bana mzee wangu upo vizuri?
Niko fresh kabisa mwanangu.
Shwari?
Fresh kabisa mwanangu.
Unafahamika kama nani?
Mimi nafahamika kama Asmani Sefu Ngwele au kwa jina lingine naitwa Ngwele JR.
Wewe ni mkazi wa huu mtaa?
Ya, yani ni mkazi wa mtaa tangu miaka hiyo ya nyuma. Ya.
Sawa, tumeelekezwa kwamba huu ndo mtaa ambao anaishi mzee Kadege. Unamfahamu?
Ya, mzee Kadege namfahamu. Namfahamu sana. Mtani wangu ule.
Mtani wako?
Ya, mtani wangu kabisa.
Sawa, tumeelekezwa kwamba njia hii nyumba ya kwanza, ya pili kuna njia imekunja.
Ya, ni kweli, ni kwao ni hapa.
Sijajua.
Eneo lake ni hapo. Kuna kunja hapo, unaingia hapo. Nyumba ya kwanza hii hapo ya kwake na ya pili hapo ni ya kwake. Ya.
Sawa, namna ambavyo sasa umetuelekeza bana, shukrani sana. Kwa hiyo tukikunja hapa tu tumefika.
Ya, wanapokikunja tu hapo umefika. Kwanza huyo Kadege amekuja kwa kuogelea kutoka Zanzibar au amepanda boti?
Ile ahadi ambayo ameiweka mzee Kadege
Huyo mkewe. Yaani huyo mkewe tulikuwa tunamsubiria yeye mwenyewe awepo na tukamchukue mkewe tu.
Kumbe ahadi uliona ambayo ameiweka.
Yaani ahadi hiyo iko wazi kabisa, yani iko wazi. Hamna mtu Msimbazi wote asiyejua hilo swala hilo. Hakuna.
Kwa hiyo ulikuwa unaisubiri kwa hamu siku ya kuja.
Kwa hamu vibaya mno. Naisubiria kwa hamu vibaya, ndio maana nikauliza, amekuja kwa kuogelea, amekuja na boti? Na maanisha kama kaja na boti, na maana kashafika mapema hapa nyumba.
Kwa hiyo tunaweza kumkuta pale.
Yaani kama kaja, nimekuambia hivi, kama amekuja na boti atakuwa ameshafika. Ila kama kaja kwa kuogelea, huyo atakuwa bado hajafika.
Mhusika ndo huyo hapo nyuma yako ambaye anaenda kumchukua mke.
Bwana. Tunaenda kumchukua mtoto wetu.
Bwana huyo ndo mhusika na mshenga wake ambao.
Asa
Bwana, kwanza nikushukuru kwa kutoa location, maana toka huko tulikotoka bado tunapewa location ya kufika eneo la husika.
Ya.
Lakini tumeambiwa nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu kuna kona, kuna nyumba mtaona, lakini kuna nyumba nyingine inawezekana tukawa tumedanganywa, lakini kwa sababu nimekutana na Ubaya Ubwela ambaye ndo wale mnaoniambia kachukue jiko letu, mimi naamini mke tumepata.
Basi.
Tumeanza kupata baraka kwa wazee, naamini kufika kwako wewe jiko tumepata.
Mashallah kabisa.
Sasa nataka wewe mguu kwa mguu mpaka pale, mguu kwa mguu mpaka pale.
Sawa, tukiwa tumeelekezwa namna ambavyo sehemu ya kwenda kwa mzee Kadege, tupo na mwenyeji ambaye ameishi mtaa huu lakini pia anaufahamu kwa uzuri sana. Ametuambia tumefika mazingira hivyo, tunakaribia sasa kwa mzee Kadege. Ya. Na mambo yamekuwa mazuri kweli kweli. Hapo sasa tunakaribia kwa mzee Kadege mwenyewe, na hapo tupo na bwana harusi, lakini pia tupo na mwenyeji ambaye anatuongozea njia. Yupo mbele kabisa.
Tukiwa tunakaribia kwa mzee Kadege, mtaa wake ambao anaishi huu. Mzee Kadege atuambie, lakini mhusika mwenyewe ndo huyo hapo akiwa amevalia kanzu vizuri mnandi. Muhimu kabisa kwa kwenda kumchukua mke, ahadi ambayo aliiweka mzee Kadege dabi ya Kariakoo ikimalizika, kama endapo atawafunga Young Africans basi amweke rehani mke wake, na wengi wanasema ahadi ni deni. Tumefika eneo la tukio kwa mzee Kadege. Je, mambo yatakuwaje? Ngoja tuone. Tupo na mwenyeji ambaye anatuongozea njia. Bana, huu mtaa kwanza unaitwaje?
Huu bwana mtaa unaitwa mtaa Magomeni kwenda hivi.
Mtaa wa Magomeni.
Mtaa Magomeni. Sasa huyu kwanza mzee Kadege mwenyewe nyumba yake ya kwanza ni hii.
Nyumba yake ya kwanza ndio hii.
Sasa turudi nyuma huku. Tuangalie. Au utakuwa nani huku? Huku. Nyumba zake zote mbili ni zote hizi.
Zote ni zake.
Zote ni za kwake hizi. Kwa hiyo atakuwa hajajificha kweli?
Hapa ndo kwenye nyumbani kwake.
Hapa ndo nyumbani kwake. Hapa ndo nyumbani kwake.
Kwa mzee Kadege.
Hapa ndo nyumba yake, ndo nyumba yake mpya hii hapa hii.
Tumefika.
Tumefika hapa. Haya. Makadege. Makadege. Odi odi. Odi. Mwali huyo hapa jamani.
Huyu ndo mke wa Kadege, mzee wangu Kadege. Mbali za saizi.
Safi za saizi na wewe.
Salama, sijui wewe.
Nashukuru Mungu.
Tumefika hapa ndo kwa mzee Kadege.
Ndo hapo nyumbani kwake.
Na wewe ndo mkeo mwenyewe.
Ndo mimi hapa.
Sawa, hivi yupo mzee mwenyewe Kadege?
Yupo.
Yupo. Tutie kwanza. Bana, hapa ndo kwa mzee Kadege na tumeshafika tayari na namna ambavyo mambo yalivyo.
Jamani karibuni.
Mzee wangu Kadege. Habari za saizi?
Namshukuru Mungu.
Upo vizuri?
Salama kabisa.
Baada ya kutafuta sana hatimaye nimefika nyumbani.
Imekuwaje bwana?
Unatukumbuka vizuri lakini. Unatukumbuka vizuri.
Imekuwaje kwani?
Unatukumbuka.
Kumbuka kivipi mimi sielewi najua.
Sisi ndugu zako wa Sanga TV. Unatukumbuka.
Kwani imekuwaje? Mimi sijaelewa. Nataka mnieleweshe. Mke wa nini sasa? Wewe unaimba mke wa nini?
Wewe mzee Kadege, jizime data. Sawa. Mimi nani?
Wewe si mshabiki wa Simba wewe?
Ndio nani?
Shabiki wa Simba Mnandi, si Mnandi wewe?
Kumbe sijui Mnandi, sema Mnandi, usiseme hujui, unijui leo.
Mnandi, Mnandi.
Simu zangu upokei toka jana, upokei.
Mnandi
Ulikuwa upokei simu zangu.
Kuna nini kwani?
Kwani hujui tulichokubaliana? Tumekubaliana kwamba mimi nikishinda unanipa mke au hujui?
Jamani, yani jamani
Au hujui? Njoo chini hapa.
Ngoja washuka chini bwana.
kumbe jamani, yani sasa masiara jamani kwa
Kaa chini bwana.
Masiala.
Masi.
jamani sultani mzee Mnandi bwana mashabiki wa Simba.
Masiala. Nakusainiana juu. Nakusainiana juu.
Ni kweli mimi najua kweli.
Wewe unasema utani?
Jamani jamani.
Utani wa wapi?
Kumbe mmekuja kweli la ndugu zangu.
Serious.
Yaani jamani mmekuja kweli la ndugu yangu.
Mimi siku zote nakwambiaje?
Eh?
Wakati nikiwekaga ahadi zangu, sijawahi kupepesa macho. Lazima nizitimize. Na nimewaahidi mashabiki wangu, wamenishindikiza toka jana, juzi usiku, inakuwaje?
Da.
Simu zilikuwa nyingi. Sawa, lakini safari ilikuwa ni mbali. Jana kwenye comment ndo nikapewa location kwa sababu simu wewe ulikuwa uokoti. Sawa, baada ya kuona jambo lishakuwa gumu upande wako, nikapewa location na mdau mmoja yupo huku huku Vikindu. Kaniambia mpaka shughuli anayofanya huyo mkeo. Nikasema swadakta, nimefika. Kwa hiyo hapa tume request, tumedondoka hapa. Lakini tulivyofika pia tukapata baraka za wana Simba kwenye tawi la Vikindu Center. Tumepata baraka na wakatupa mwongozo pia, lakini bado hatukuishia hapo. Tumepata mwongozo kwa bodaboda, wakatuongoza, lakini tukaja tena tukapata mwongozo kwa mdau mwingine, mwana Simba mwenzangu, mwana Ubaya Ubwela ambaye yuko hapo, yeye ndo anakujua vizuri makoko na matandu. Bwana umefika. Ila sijui kama kasharudi ama vipi, maana inasemekana alienda Zanzibar. Kwa hiyo hatujajua kama kasharudi. Lakini twendeni, mke wake hawezi kukosa. Kwa bahati nzuri bwana, leo sijui umechelewa kwenda kazini, upo. Kwa hiyo bwana umeyatimba.
Bwana kuna nataka kufanya kumchukua kweli rafiki yangu.
Bwana wewe umeyatimba. Nimekuja, niko serious.
Wewe ndugu yako mnataka kufanya hivyo rafiki yangu.
Niko serious.
Yaani
Niko serious na jambo langu.
Yuko wapi kwanza?
Du.
Yuko wapi?
Mama Kidege.
Wewe Makadege njoo bwana. Mimi nilishanifanya mambo ya ajabu ajabu ta jamani.
Njoo kwanza. Huyu kashawahi kukwambia hili kwamba alishawahi kuweka ahadi?
Nisamee jamani mimi. Eh?
Sijui.
Mzee mama Kadege, shuka chini kwanza hapo,
Shuka hapa. Ili tuulize hilo swali, kashawahi kukwambia?
tuzungumze vizuri.
Jamani.
Wewe ndo mama Kadege mwenyewe. Kwanza kuna ahadi ambayo aliiweka mume wako ama mpenzi wako. Kwanza uliiona?
Sijaiona.
Hujaiona ahadi ambayo aliiweka?
Sijaiona.
Basi ngoja nikutafutie, nikusikilizishe kwamba nini ambacho kimetokea, lakini pia ahadi ambayo aliiweka mume wako, namna ambavyo umesema.
Bwana kumbe ndugu yangu na msiala bwana.
ni hadi hakuna masuala.
Lakini unajua mume wako ni mshabiki wa Yanga kindakindaki kabisa.
Najua hilo.
Unalijua hilo. Haya, sawa bana, nikutafutie uone kwa namna gani ambavyo Aliweka ahadi hiyo na kuzungumza mzee Kadege namna ambavyo aliweka rehani na kuweka kwamba endapo atapoteza dabi ya Kariakoo basi waje kumchukua mke wake. Tukiwa tunaendelea kutafuta clip ya mzee Kadege ambayo alizungumza na kuiwekea ahadi hii hapa nimeiona.
Kama watapata matokeo hawa, nakwambia mimi kama mzee Kadege, kama watapata matokeo pale Amaan Complex pale, wewe njoo chukue mke wangu nyumbani.
Umemsikia hayo maneno?
Njoo chukue mke wangu kama mtapata matokeo. Kama watapata matokeo hawa Simba.
Jimmy Kindoki.
Mimi nakwambiaje, mimi ndio mzee Kadege.
Namkumbusha Jimmy Kindoki.
Njoo chukue mke wangu pale nyumbani. Chochote kitu chochote tupinge.
Nakukumbusha ndugu yangu Jimmy Kindoki, nadhani unamfahamu vizuri.
Sana.
Tawi lake liko hapo Tandale hapo. Wakati Simba anafungwa goli moja la Zawadi Mawia, kama kumbuka ile goli moja ile. Sawa? Tulivyoenda kucheza mchezo wa FA, Yanga akapigwa chuma nne, akasema kabisa kwamba sisi Simba hawezi kutufunga. Kama Simba watatufunga basi wakachukue ndoo ya kinyesi waje walimwagie mimi kutoka kwa Mkapa mpaka nyumbani kwangu. Yule mwamba alijificha wiki nzima aonekani. Yanga anakula chuma nne kwa moja.
Sasa ngoja.
Wanavunja timu. Kwa hiyo namkumbusha hiyo ahadi ya kusema nije kuchukua mkeo.
Sawa. Njoo chukue. Sasa nakwambiaje?
Tutafute karatasi na peni tuandike, tusainiane kabisa.
Nasema hivi, sikiliza. Hii anachosema yeye huyo, huyo hajui cha
Mimi nambeba kweli.
Wewe
kufanya.
Sikiliza.
mzee Kadege, mzee Kadege.
Wewe Kadege. Sawa, kuna ndege pale ambaye anakula ndege.
Mzee Kadege.
Tusiendelee, natumai umeshamsikiliza mume wako na umemsikia. Ahadi hii wewe umeipokea? Wewe una thamani kuliko Yanga, klabu yake ambayo anaishabikia. Wewe unazungumziaje?
Mimi kwanza nimuulize mwenyewe maana nipate uhakika kamili. Ehe, niambie mume wangu inakuwaje? Lakini mpaka sielewi mpaka dakika hii. Maneno anazungumza ya ukweli au
Mimi si nisemeje sijui. Mimi nilikuwa naleta kama mambo ya utani jamani.
mambo ya utani vipi?
Mambo ya utani mimi kwa sababu wewe umeshanizalia watoto kama watano sita. Mimi kwanza nikakusaliti kweli. Lakini mambo ya utani tu ndugu yangu, ndio maana nakwambia hivi, tuwaombe radhi hawa. Mimi kweli nimesaini kweli. Tena nimesaini.
Uombe radhi wewe. Unajua sisi amata shetani wewe ulipanga, sio shetani.
Mimi nasema si shetani, si shetani kanipitia jamani, shetani kanipitia.
Wewe ulipanga kabisa. Yaani ulipanga. Yaani mimi kweli, yaani tutachana kwa sababu ya masuala ya mpira kweli?
Mimi nashangaa mimi vitu vya mpira tu na akina Mnandi na mashabiki wa Simba na kweli jamani.
Tutachana masuala ya mpira kweli? Yaani unanidhalilisha kabisa, unanidhalilisha kabisa. Watu wote wananiangalia mimi, kweli nikae Kadege kwa sababu mimi wote najulikana kazini wapi unajulikana.
Yaani kwa
Kweli nikae Kadege kuna 1 2 3, unanidhalilisha kote kwa sababu gani?
sasa mimi nisamee bwana, nisamee jamani.
Sababu kusamea hata hamna. Mimi bora tu niondoke tu basi.
Sasa unaondokaje bwana, watoto watakuwa na nani na wewe?
Mimi watoto watakaa, utakaa nao.
Tuna watoto kama watano sita hapa, tutakaa na nani sasa?
Sawa, lakini mimi naondoka.
Naomba waambie waombe msamaha, tusamee.
Umenidhalilisha, yani umenidhalilisha vya kutosha sana, umenidhalilisha.
Ni kweli mimi kosa, shetani alinipata mimi, sio amri yangu.
Sio kweli, sio kweli.
Mimi sio amri yangu. Mimi nishakwambia hata siku moja. Tushagombana hata siku moja.
Yaani sijawahi wala siamini kilichotokea.
Nishakupiga hata siku moja. Ushakusikia kauli hata siku moja. Huyu shetani tu na watu watusamee, waombe msamaha.
Hamna cha shetani wala nini.
Wote mimi na wewe tuombe msamaha.
Shetani gani mpaka kusaini kasaini?
Umeona bwana?
Hamna, umesaini.
Huyo shetani gani mpaka kusaini kasaini?
Usiondoke bwana.
Mzee Kadege, mkeo analalamika.
Na mimi ndio naomba msamaha hapa. Mimi jamani, shetani tu kanipitia kwa kweli. Shetani tu, mimi sio amri yangu hivyo jamani. Yaani ushabiki umepitiliza mimi mwenzenu ninavyoipenda Yanga naipenda kweli kweli. Kwa hiyo ndio maana shetani kanipitia.
Shetani wa aina gani
Shetani gani unaita
Kanipitia
aliyokupitia wewe?
mpaka kasaini huyo?
bwana Mnandi, mimi nikakwambia kweli bwana.
Shetani wa boka, shetani wa aina gani?
Mimi siwezi kufanya hivyo.
Hivi shetani anaweza akasaini?
Mke wangu nimezaa naye watoto watano sita huyu bwana huyu.
Mimi nina mkataba, ndio maana hata siku ile wakati nakuhoji Mzee Kadege, wewe umeyakanyaga.
Umeona bwana? Ni kweli mimi najua kama kweli, lakini mimi shetani huyo mkataba huo baada jamani, jamani chaneni jamani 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 sameheni jamani.
Wewe umeyakanyaga. Mkataba huu hapa tumesainiana, huu hapa bwana.
Du.
Huu hapa bwana. Mama Kadege, mkataba huu
Mama
Mama Kadege hii
hapa.
yangu wewe.
hapa hii.
Kasaini mzee Kadege hapa.
Kadege huyu kasaini.
Jamani nisamee bwana, nisamee ndugu yangu nakuomba
Sasa shetani anasaini.
Kasaini.
nisamee, usiwasikilize hawa bwana.
Shetani anasaini.
Shetani anasaini.
Huyu kakukataa, anasaini.
Waambie tu hii bahati mbaya, ni kweli.
Kakusudia.
Waambie nakuomba na niko chini ya miguu yako.
Kakusudia.
Tunataka mke wetu.
Mimi nakwambia kia Mungu.
Huyu kakusudia.
Kadege mke wetu.
Nimesikia nisamee.
Yaani kakusudia hapana.
Kadege.
Inuka, inuka, inuka.
Ibada.
Inuka bana.
Kanizalisha vibaya sana.
Inuka, inuka.
Kama hivi.
Inuka.
Kanizalisha.
Mama, kipi ambacho umeamua?
Mimi niamua tu nihame kabisa niondoke. Yaani niondoke naye kabisa nihame kabisa Yanga na ni Simba.
Kwa kile ambacho amekizungumza mumeo.
Kwa kile ambacho amekizungumza. Bora mimi niachane naye kabisa moja kwa moja.
Jamani nisamee nakwambia mke wangu nisamee.
Wewe unakuwa halali mtu wa Simba.
Nisamee bwana, huu utani tu.
Mimi sikusamehe. Mimi nimetokea vibaya mno.
Nisamee mke wangu, nisamee.
Huwezi kanizalisha kiasi.
Mimi niko chini ya miguu yako, nisamee.
Sisi tunaondoka naye, hakuna msamaha.
Umesikia Mnandi?
Tunaondoka naye.
Nisameeni jamani, haya kwa masiala tu.
Wewe umeona bora, wewe umeona bora mimi nani?
Umesikia? Bwana. Mke wangu jamani, sodoke mke wangu.
Chukua tuondoke.
Chukua tuondoke, chukua tuondoke.
Mwache. Chukua tuondoke.
Mama,
Mshike mkeo, mshike mkeo tuondoke naye.
mama, sodoke mke wangu. Mama Halima sodoke Halima.
Mshike mkeo. Mshike mkeo.
Wewe umeona bora Yanga kuliko mimi.
Jamani, jamani.
Wewe umeona bora Yanga kuliko mimi.
Ndio.
Yanga ndo na thamani, mimi bora niondoke.
Jamani, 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 nipigie simu na Solo. Na Solo. Na Solo njoo bwana, mshabiki mwenzangu wa Yanga, mke wangu anaondoka na Solo. Njoo bwana na Solo bwana, nisaidie na Solo anaondoka bwana mke wangu bwana.
Wewe huyu usiwasaidie, wewe tulia bana wewe.
Naomba tu nisaidie bwana, anaondoka mke wangu bwana kwa mambo ya masiala bwana, utani tu bwana, japo kwa nilisaini.
Wewe jiondokeni huko.
Na Solo njoo jirani yangu njoo. Njoo mshabiki mwenzangu bwana, njoo bwana, nakuomba bwana, mke wangu anaondoka Solo. Njoo bwana, umenipata na Solo njoo.
Njoo ndugu yangu nisaidie bwana, mke anaondoka ndugu yangu, njoo bwana. Njoo bwana nisaidie, nisaidie naomba jamani, naombeni jamani. Ngoja kwanza, umesikia? Ngoja kwanza anakuja, anakuja jirani yangu. Umesikia? Anakuja jirani yangu, ningojeni. Wewe mama Lima, ningoje kwanza. Ningoje bwana, jirani yangu anakuja, ningoje.
Wewe unasemaje?
Jamani, anakuja, jirani yangu anakuja, Nasoro njoo. Nasoro njoo bwana, njoo bwana, njoo nisaidie. Njoo nisaidie bwana, Malima usiondoke bwana, naomba jamani.
Unasemaje? Unasemaje? Una lipi jipya? Lipi jipya unalo wewe? Unalo jipya lipi?
Mke anaondoka bwana. Nasoro njoo bwana, njoo. Njoo bwana.
Sikiliza bwana, anasemaje?
Anakuja. Umesikia bwana, anakuja.
Unasemaje? Unasemaje?
Anakuja, ngoja kwanza anakuja nakwambieni.
Unasemaje?
Unasemaje?
Anakuja, ngoja kwanza Nasoro aje.
Una lipi jipya?
Anakuja jamani, naombeni naomba msamaha mke wangu asiondoke jamani.
Sawa. Haya, sawa sawa.
Watoto 6 7 mitaambia
Tunamsubiri.
Haya, tunamsubiri.
na nani?
Tunasubiri.
Na msubiri jamani aje.
Kitu subira sio shida, acha aje tu.
Subiri jamani aje jamani.
Mwache aje azungumze, lakini mkataba umeshafungwa, hamna namna hapa.
Na ndio na kweli nilikuwa naomba mnisamee jamani, ngoja jirani aje, ngoja majirani wangu aje bwana Solo, ngoja aje.
Hapa namna hamna. Aje tu, lakini hamna namna.
Ngoja na Solo aje nakuombeni jamani, watoto wa 6 mimi nitawapeleka wapi jamani?
Tuko tayari, ila hakuna namna. Aje, asije, jiko sasa ndo tunaondoka nalo, mali halali ya Simba ili naenda kumkabidhi Ahmed Ally, ndio itakuwa jiko analisimamia kwa wanachama na mashabiki wa Simba.
Jamani sameheni kwa kweli, sameheni jamani, sameheni. Mimi nimekosa jamani, nimekosa, ni kweli, ni kweli. Ni kweli kwa utani tu, shetani kapita, shetani jamani.
Mama Kadege, umeamua kwa nini umeamua kuondoka?
Shetani.
Nimeamua kuondoka kwa sababu kanizalilisha vya kutosha. Kanizalilisha.
Kwenye kile ambacho amekizungumza unataka kweli kitimie.
Kitimie basi na mimi niamua bora nitimize kweli yani.
Kwa hiyo umeamua kuondoka.
Nimeamua kuondoka nihamie Simba moja kwa moja. Yes, kaamua kayapanga na mpaka sasa nikaweka humo. Basi kapanga alikusudia. Bora niondoke.
Lakini Mama Kadege, huyu ni mume wako, umesema mmekaa naye zaidi ya miaka
Karibuni miaka 30 nimekaa nipo
Sasa utani wa Simba na Yanga
na mimi mwenyewe ndo namshangaa kwa nini aingize kwenye masuala ya utani, aingize mwanamke.
Watoto tunawaachia nani?
Atajua mwenyewe.
Kwa watoto unamwachia yeye.
Anamwachia yeye mwenyewe, mimi naongoza.
Kila kitu yeye ndo.
Nimeamua bora niondoke zangu tu.
Nisamee, nisamee, sasa nisamee.
Watoto wakishindwa kukaa nao watakuja Msimbazi, hata kama wana chembe chembe za nyuma mwiko watakuja Msimbazi na watasilimu, watakuwa wana Simba. Watakuja pale watamuona Ahmed Ally, watasilimu, watakuwa wana Simba.
Kwanza mwanamke mzee mnampeleka wapi huyu mzee mwenzangu?
Mzee na sisi wenyewe wazee vile vile. Sisi wenyewe wazee vile vile.
Sisi
wenyewe wazee vile vile. Sisi wenyewe wazee vile vile. Wewe nilikwambia unatania, mimi sitanii. Mimi natimiza
Mke wangu nataka mke wangu bwana, mimi sikubali bwana.
Mke wako utamkuta Msimbazi.
Yeye kwa ajili ya mpira tunamchukue bwana.
Ukitaka uhame na wewe Simba.
Mbona afiki na Solo jamani, mfuateni na Solo.
Na wewe labda uhamie Simba ndio mke wako arudi.
Na Solo pale jirani yule.
Jirani wapi?
Mshabiki wa Yanga na Solo bwana, huyo aondoke bwana, huyo aondoke.
Hakuna cha jirani,
Na Solo njoo. Njoo na Solo jirani yangu, njoo bwana, nakuomba bwana Solo. Njoo bwana, nakuomba bwana Solo.
Anaondoka.
Jamani, mke wangu asiondoke jamani. Jamani. Na Solo jamani. Na Solo, jamani huyu hapo jirani yangu bwana, jirani yangu huyo hapo huyo. Jirani yangu hapo karibu anaingia. Yule pale yule anakuja kule yule jirani yangu yule. Msiondoke kwanza bwana, mumsikize kwanza jirani yangu bwana. Unasikia bwana? Ya yule kule bwana anakuja bwana, anasema anakuja sasa hivi kwa sababu simu anakuja sasa hivi.
Wewe tangu muda ule mpaka sasa hivi saa ngapi? Yuko wapi?
Nakuomba bwana. Nakuomba bwana bwana hapana bwana. Ngoja kwanza anakuja, simu nimempigia. Simu nimempigia, msiondoke bwana, msiondoke. Msiondoke bwana.
Ah,
Ah bwana, bwana, utani tu bwana, ulikuwa utani tu bwana, shetani, shetani, mashetani jamani.
Don't touch me bwana, unamchafua bwana harusi bwana.
Unasikia bwana, kuombea kuomba ndugu yangu.
Kama alivyofanya
Niko chini ya miguu yako nakuomba. Na Solo.
Na mimi ndio Hivyo hivyo.
Wai bwana jamani, njoo bwana. Njoo bwana jirani, njoo. Huyu hapo, huyu hapo jirani, jirani huyu hapo. Jirani huyu hapo. Huyu hapo. Huyu hapo bwana, hapana bwana. Nisaidie ndugu yangu, nisaidie bwana. Nisaidie ndugu yangu.
Kesi ya nyani umpeleke nyani.
Kweli.
Kweli itakwenda? Hakuna. Hapa hakuna. Hapa hakuna.
Kuna nini kinachoendelea?
Hakuna hapa.
Bana Nasoro, umefika. Mzee Kadege alikuwa analia hapa na kuomba msamaha, mke wake anaondoka
Kwa ahadi aliyoweka.
kwa ahadi ambayo ameiweka.
Kwanza mimi hapa nimwambie kumtetea simwezi kwa sababu siwezi kutetea kwa sababu mashabiki hawa wanaoweka ahadi za wake zao, wengine wanaweka ahadi waolewe, wengine sio wanaweka ahadi nini, washazoea. Sasa kama wamezoea, sawa, inabidi vitendo vifanyike kusudi wengine wasijitokeze kufanya vitu hivyo, kuweka ahadi. Dabi ya Simba na Yanga inaga mwenyewe, lolote linaweza kwenda kutokea. Watu wengi wa Yanga tulishazoea kumfunga Simba kila siku, si ushaelewa? Sasa Simba kagaili ugaili, mzee Kadege kaeka ahadi.
Wameshachosha Msimbazi.
Don't touch me.
Kama shemeji kalizia kwenda, mwacha aende kusudi siku nyingine wengine wawe na nidhamu na heshima ya mpira.
Don't touch me my wife.
Unamsaidiaje mzee Kadege?
Mzee Kadege kumsaidia kwake kwanza. Kwanza mimi namuomba samahani bwana Mnandi. Mimi na bwana Mnandi tumetoka siku nyingi, muda mrefu tunajuana.
Najuana.
Sawa, huu ni mpira wa Simba na Yanga, huu ni utani wa jadi. Kama utani wa jadi, basi tunamuomba bwana Mnandi asamee Amsamee bwana Kidege, atusamee na sisi kama mashabiki wa Yanga kwa ahadi aliyoweka huyu bwana, asirudie tena kuweka ahadi kama hii.
Hatutaki, hatutaki. Hatutaki.
Na Solo, mimi bwana naenda vitu kwa ushahidi. Mimi mpaka mkataba ninao. Samahani sio haikataliwi. Sawa, shida mikataba. Kama tungeongea kwa maneno mimi msamaha ningekubali. Sisi tulienda kwa vitendo. Huu hapa umeona Kadege kasaini hapa. Alafu anasema yeye kapitiwa shetani. Shetani gani anasaini mkataba? Wa wanadamu.
Nisikilize Mnandi.
Toka lini shetani atasaini wako, lakini huyu naondoka naye. Labda nitamwacha baada ya wiki mbili. Yaani mtakuwa nayo baada ya wiki mbili atarudi. Yaani ikiisha tu dabi, lakini atakaa tena saba, ikiisha saba nitamrudisha.
Sikilize Mnandi, hapa mimi naongea kitu kimoja. Sawa, sisi hapa watani wa jadi. Sawa, kama watani wa jadi, kuna muda tunakaa kama watani wa jadi kusameana. Kwa sawa, kwa sababu sisi tunazikana, kufa na kuzikana bwana Mnandi. Kama kufa na kuzikana, hakuna jinsi ya kwenda kumsamehe bwana Kidege. Sawa, na namuomba shemeji. Shemeji, badilisha moyo. Huyu kakosea, huyu mumeo, mmetoka mbali, mmetoka siku nyingi. Sawa.
Tumesha sita.
Musameane, muangalie mgange ajayo.
Hata mngekuwa 16.
Hilo bwana asirudie tena.
Sio sita tu.
Akirudia tena, wewe nenda zako bwana shemeji.
Kama ulijua mmezaa watoto sita ukaahidi hivi. Umesema kati ya timu yako na Yanga, tena nimekuuliza mara mbili labda ulikosea.
Watoto sita, watoto sita hapa mambo ya mpira tu hapo bwana.
Kweli timu yako na mke wako na Yanga, kipi bora?
Ile bahati mbaya tu, bahati mbaya.
Ah, bora Yanga tu. Mke wangu kitu gani?
Bahati mbaya, bahati mbaya, shetani.
Sasa kama mke wako kitu gani? Leo mimi ndo nachukua.
Unaambiwa shetani.
Na leo siku ya Ijumaa nabeba jiko
Shetani sio mimi, shetani.
Shetani gani huyo?
safi kabisa. Na wazee sasa hivi ndio kila kitu. Mimi sasa hivi nitakuwa nakula bata tu. Nakula msosi uliokuwa umekamilika.
Unasikia sio shetani, waambie shetani, shetani
Tofauti na vijana wa 2000 wanataka
Mnandi.
bwana.
kuandalia chakula cha mamalisho.
Wewe ndo unaonekana kuwa mtegemezi hapa kumsaidia mzee wetu Kadege.
Mimi bado namwambia mzee, namwambia Mnandi, sisi tusameane kwa sababu sisi Simba na Yanga, na hao wenyewe kuweka ahadi hizi wapo wengi sana. Wapo upande wa Simba, wapo upande wa Yanga. Hili leo ndio tunalifanya la mwisho. Yoyote atofanya hivyo, sisi hatutoenda kumsamehe tena. Kwa hiyo sisi tunamuomba bwana Mnandi, namuomba shemeji. Shemeji, tunaomba ulizie. Kweli swala limeisha.
Umelizia?
Nimemsamehe.
Umemsamehe.
Bwana Mnandi, naomba unitusamee sisi.
Mimi nimekubali huo msamaha. Sawa, nimekubali huo msamaha kwa heshima yako. Lakini sio leo. Mpaka dabi iishe. Yaani nimekubali kweli, lakini mpaka dabi iishe kwa sababu moja. Sisi ni watani wa jadi na wengi wanaweka sana ahadi. Tusipofanya kweli, watu wengine wataendelea kuiga kuweka ahadi nyingine. Huwezi kumweka mke wako bondi. Weka kibanda chako ambaye hata mke wako akijui. Sio hicho mnachokaa, hata mke wako akijui. Siku kikichukuliwa anasema family yai acha kiondoke kwa sababu mimi ulinificha. Lakini sio unayokaa na wanao. Kwa hiyo huyu alichokifanya tutimize ili mashabiki wengine wawe wa Yanga, wawe wa Simba, wawe wa Azam, wawe wa Namungo, wawe wa Singida, manake hii inapita nayo. Kwa Nasoro niache.
Kamchukue bwana, kamchukue ndugu yangu, kamchukue bwana. Kamchukue, nenda kamsaidia, kamwambie bwana.
Niondoke na mke wangu.
Tuondoke bwana. Eh. Twende bwana, twende bwana. Kisha nikwambia bwana, sikiliza bwana.
Mnandi, sikize basi. Msikize basi. Hebu msikilize kidogo.
Sikiliza bwana, jamani, samahani jamani.
Hebu msikize basi. Msikize kidogo.
Jamani, samahani bwana.
Hebu sikize, sikize basi, sikize.
Samahani jamani.
Unaona shilingi ngapi kuna?
Bwana sikiliza bwana, mimi leo mnasema ukweli kabisa kwa haki ya Bwana Mungu, najua linawaka ili na Mungu ananiona.
Labda tuwapoze hapa atamwacha.
Yaani mfukoni mbaki na 2000 tu. Tena ili kwa mimi kanunue vitumbua ili watoto wanywe chai jamani nyinyi.
Sasa hii tabia ndio nyinyi ndio tabia mnazingua, mnaweka ahadi afu na hela hamna.
Mimi leo kwambia bwana. Usiondoke bwana, na sio unaweza ukafungua tena.
Mnawekaje ahadi hela hamna?
Unaweza ukafungua tena mwanamke anaondoka huyo. 2000 naye hapa wapi bwana wapi?
Wewe baba Mnandi, sikiza nikwambia, huyu ana 2000 sawa.
Mwanamke ataondoka huyo bwana wewe.
Mimi naongezea laki hapa. Kusudi masuala yaishe laki hapa.
Bwana wapi bwana? Wapi ndugu yangu wapi jamani?
Bwana Mnandi, nani huyo?
Mimi niko chini ya miguu yenu jamani. Mwanamke abaki.
Ya shela hii hapa bwana.
Ndio tukafungua tena mpira bwana
Hii hapa laki na 2000 hapa.
Ya nini hiyo?
mpira.
Hiyo ya nini?
Hii hapa sisi, huyu hapa yeye kakosea.
Mpira ukweli bwana. Huu mpira ni Mungu wangu.
Sawa, hii hapa kukosea kama vile faini au onyo la kumfundisha. Kwa sababu mimi hapa atanilipa tu kwa sababu mmoja jirani yangu.
Ni kweli nitalipa, hata milioni nitalipa.
Kwanza mimi niseme kitu kimoja. Issue sio pesa. Pesa sio shida zetu wana Simba. Na wala sio shida yangu mimi Mnandi Junior.
Yeah, ndio.
Nimepewa zamana na wana Simba, lazima niitimize.
Samahani.
Ili na mashabiki wengine wa mpira wajifunze kupitia hili. Ili ni funzo, ili watu wajifunze. Mimi nimekubali msamaha, lakini baada ya dabi kuisha kama tulivyoongea mwanzo, ndipo mimi nitachukua chochote kile, iwe pesa au nikakataa kabisa na pesa yenyewe nikamwacha free kabisa, lakini lazima mimi niondoke nayo. Kwa hiyo wewe laki yako baki nayo, na wewe 2000 yake mwachie, akanunue hata maandazi, awachie hapa kwa sababu ana watoto hapa wamebaki, akawanunulie saizi watoto hata maandazi, au baadaye akanunua hata fungu la samaki watakula. Ila mimi huyu leo naondoka nayo pesa leo, mimi sio shida zangu, nimeshachukua kombe Zanzibar, pesa baki nazo. Nitaongea baada.
Sasa ujue nikwambie ndugu yangu, hapa maswala yashashindikana. Kama ameshindikana na kusaini umesaini mwenyewe. Si ushaelewa? Kwa hiyo hapa kusudi kwa onyo kwako wewe Na wengine kwa masuala ya Simba na Yanga kuwekana nani hiyo haifai. Si ushaelewa? Kwa hiyo inabidi uvumilie, ukae bila mke, ulee watoto wako mpaka dabi nyingine ishe, ndio tukawaombe samani.
Tukifungua tena je nakuaje hapo Nasoro na wewe? Tukifungua tena je? Zanaondoka na mwanamke watoto nakuaje hapa?
Sasa hiyo ndio utajua msamaha wao. Kwa sababu wewe ndio uliyataka. Mwana kulitaka, mwana kulipata.
Lakini mikoma mwezenu naombeni mkawaombe jamani.